Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow. Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the whole week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Hapo unaponipata katika televisheni yako, wale watu ambaye mlikuwa mnatuona kwa Signet, ningependa tena kutangaza ya kwamba pia tuko kwa Pang. Unaweza kutupata kwa signal ya Pang popote pale ulipo, na kama uko na decoder ya StarTimes, channel yetu ni 163, lakini ukiwa unatumia aerial you can research, utaona TV yetu hiyo inaitwa KNM TV. Kwa hivyo ningependa nukaribishe katika somo letu la leo. Jina yangu naitwa Askofu Ratory wa Ratory, kanisa The Chosen Christian Church International, tuko hapa Nakuru, Kenya. Ningeomba tusome kitabu cha Yoshua chapter 3. We are reading from verse 1. You can read the whole chapter at your own time, but I want just read some few verses. The Bible says, And Joshua rose early in the morning, and they removed from Shittim and came to Jordan, he and all the children of Israel, and lodged there before they passed over. And it came to pass after 3 days that the officers went through the host, and they commanded the people, saying, When ye see the ark of the covenant of the Lord your God, and the priests, the Levites, bearing it, then ye shall remove from your place and go after it. Yet there shall be a space between you and it, and it about 2,000 cubits by measure. Some not come not near unto it, that ye may know the way by which you must go, for ye have not passed this way heretofore before. And Joshua said unto the people, Sanctify yourself, for tomorrow the Lord will do wonders among you. And Joshua spake unto the priest, saying, Take up the ark of the covenant and pass over before the people. And they took up the ark of the covenant and went before the people. And the Lord said unto Joshua, This day will I begin to magnify thee in the sight of all the Israel, that they may know that as I was with Moses, so will I be with thee. And thou shalt command the priests that bear the ark of the covenant, saying, When ye are come to the brink of the waters of Jordan, ye shall stand still in Jordan. And Joshua said unto the children of Israel, Come hither and hear the words of the Lord your God. And Joshua said, Hereby ye shall know that the living God is among you, and that ye will without fail drive out from before you the Canaanites, and the Hittites, and the Hivites, and the Perizzites, and the Girgashites, and the Amorites, and the Jebusites. Before the ark of the covenant of the Lord of all the earth passeth over before you unto Jordan. Now therefore take you 12 men out of the tribes of Israel, out of every tribe a man. And it shall come to pass, as soon as the soles of the feet of the priests that bear the ark of the Lord, the Lord of all the earth, shall rest in the waters of Jordan, That the waters of Jordan shall be cut off from the waters that come down from above, and they shall stand upon an heap. And it came to pass, when the people removed from their tents to pass over Jordan, and the priests bearing the ark of the covenant before the people, and as they that bear the ark were come unto Jordan, and the feet of the priests that bear the ark were dipped into the brim of the waters, for Jordan's overfloweth all his banks all the time of harvest. Our dear Heavenly Father, in the name of Jesus, take preeminence, Lord, in our midst. Holy Spirit, take over this service. Speak to us, O Lord. As I'm going to teach your word, use me as a vessel, O God. Make me a blessing to somebody wherever they are, in the name of Jesus Christ. Arrest our arresters, destroy our destroyers. Speak to us audibly, O God, so that we may hear your word and your voice. Lord, we thank you. Lord, we bless you. We invite you, Jehovah, in this service. We glorify your name. We recognize your presence, O God. Bless each and every man seated under my voice. Bless them, O Lord. Father, we bless you. We appreciate what you have done for us, O Lord. We give you praise and honor. In Jesus' mighty name, we pray, believing. And all the children of God say, amen. And all the children of God say, amen. Hallelujah. Praise the Lord. You may be seated in the name of Jesus Christ. Our viewers, wherever you are, and all our members, and all the children of God who have woken up today to praise the name of Jesus, I say praise the Lord wherever you are. May the Lord bless you. I'm saying may the Lord bless you. Today, I'm continuing with my last topic that I had begun like a month ago, God's plan for mankind. Mpango wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. We are living the last days, and you don't need to be reminded that. All of us, we know that these are the last days, because the things that are happening today, they are of great impact on humanity. And unless you as a person, you discover who you are, what you need to do, and knowing God beyond your problems, until you reach the level of discovering who you are, men shall misplace you and you shall be surprised because of the happenings at the end of the tunnel. The Bible says in the book of Joshua, these are the words, the commandments of God to his servant. Of course, this was after the death of their leader Moses, who brought them all the way from Egypt, heading to the promised land. I want to bring it to your attention that you cannot make it without a leader. The way God programmed our lives as human beings, our lives was programmed to operate under the leadership of somebody. You cannot operate In the space. You are not on a highland. God programmed your life to operate under the leadership of somebody. Where leadership is lacking, there's no direction, and men are doomed to fail. After the death of Moses, the great preacher or the great leader, the servant of the Most High God, God chose Joshua to take over the leadership of the children of Israel. Hawezi endelea bila kuongozwa, isipokuwa wengine viongozi wamefika level mbaya, but that one haiwezi kutoa mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. The reason why people have failed in life, and the reason why you are struggling, and the reason why you cannot make it in life, the reason why your marriage has failed, it is because you have replaced your success with God. Ama umebadili mpango wa Mungu na ndoa yako na huduma yako na maisha yako. That's why you are failing. Hakuna vile utashindwa ukiwa unafuata Mungu. Mambo yanaweza kuwa magumu, mambo yanaweza kuwa haionekani kama utashinda, lakini immediately ukimwacha Mungu, maisha yako lazima itadidimia. Mungu akapeana order, akamwambia Joshua, my servant Moses has passed on. Nataka uelewe hapo nyumbani, unapojiandaa kwenda kanisani, unapojiandaa kwenda kuhubiri, unapojiandaa kwenda safari yako, nataka nikusaidie kama mtu wa Mungu, because I'm not hireling. I'm not paid to preach. I always tell people the truth. Na wale ambaye mnafuata ukweli wangu mnafaulu. Mimi sijalipwa kuja kukuhubiria, na siogopi mtu yoyote ati yako kwa ibada sitahubiri ukweli. Ukweli utabaki ukweli, iwe mhubiri amenunuliwa, amelipwa ama amechoka, ukweli utabaki kweli. Watu wengi wamedanganyika na wameonyeshwa njia ambaye sio ya Mungu. Nalionyesha katika ile somo letu vile sanduku la agano lilivyokuwa limebebwa. Makuhani walibeba sanduku la agano wakaingia ndani ya maji, just to allow the children of God to cross over Jordan. It was not easy. Walisimama ndani ya maji na maji ilikuwa imefurika na maji ilikuwa nyingi, lakini priests waliposimama ndani ya maji, maji ikaanza kwenda chini na Na wabebeba sanduku la agano 2000 cubic meters, ili tu watu ambaye sio watoto wao, sio ndugu zao, lakini kwa sababu wameitanishwa na Mungu wapite waende ng'ambo ya pili. Uzito ule waliubeba only for these people to cross over. That's why I said last time, you need to appreciate what men of God are doing, because you are not related, you are not his blood brother, blood sister, but God has hooked you together through the blood of Jesus Christ. Na kwa sababu hiyo mtu wa Mungu anabeba mzigo wako, na vile anavyobeba mzigo wako anabeba zaidi kuliko vile anabeba familia yake. Mnajua kuna wachungaji ambaye saa zingine wanalala njaa kukuombea wewe wakati ambapo unakula, wakati ambapo unasafiri yeye hasafiri, wakati una mastarehe zako yeye anafunga naomba. Hiyo ni sanduku la agano ambalo amebeba ili maji ya dunia hii yateremuke, uvuke uende ng'ambo ile, uende upate muujiza wako. Uwezi kwenda promised land, maana huwezi vuka, hauna mashua. Boti yako ama mashua yako is a servant of God. Anapobeba sanduku la agano na wewe una cross. Joshua akaambia wana wa Israeli, bebeni mpaka muhakikishe the last man amevuka. Ninasema shida yako sio shetani, shida yako ni kujitenga na mtu wa Mungu, kwa sababu wakati sanduku la agano linainuliwa, unastahili uvuke, wewe una shughuli zako. Sanduku la agano liliinuliwa na priests, na akaambiwa wale wa Israeli, piteni hapa muende upande ule. Muujiza, yani suluhisho, the solution to your problem haziko hapo pali ulipo. Suluhisho ya shida zako itakuwa when you cross over to the other side. Na uta cross over vipi? Mtumishi wa Mungu akikubebea sanduku la agano, na Biblia inasema, and Joshua said unto the people, sanctify yourself for tomorrow, the Lord will do wonders among you. Uzuri wa kukaa chini ya uongozi ni ya kwamba kiongozi anasikia kwa Mungu, naye anakupa direction ya Mungu, kwa sababu Mungu anaongea na Joshua, Joshua anaongea na wana wa Israeli, na wana wa Israeli kazi yao ni kuobey na kusonga mbele. Hiyo ndiyo kitu ambacho kimekosekana katika nyumba ya Mungu, na hiyo ndiyo chanzo cha watu kudidimia. Haiwezekani muwe na roho wa Msaidizi mwema ako pamoja na wewe Emmanuel, na wewe unateseka kuliko watu ambaye hawajaokoka. Tofauti yako na wewe wao ni ya kwamba wale wanaheshimu mapepo yao ama waganga wao, na wewe una disobey mtu ambaye amekubebea sanduku la agano. Mungu hajawahi fanya kazi vile wewe unavyofanya kazi. Na mtu yoyote ambaye huwa ana recognize God's plan hawezi shindwa na hawezi lia na hawezi angamia. Mungu anakupa mtumishi wake. Wewe hujui pale unaenda, unasikianga tu ulitoka Israeli, lakini hujui. Hawa wana wa Israeli wengine walizaliwa Egypt, hawajui kule wanakoenenda. Yule anayejua kule anakoenenda anangojea. Ni kama vile niliona saa zingine hii magari ya siku za mwisho, ukiingia ndani kama hujui pali, una Google, kwa Google Map inakudirect, turn right, turn left, hata inakuambia majina ya barabara ambazo hujui. Nakwambia hii inaitwa sijui Oginga Odinga Road, hii inaitwa sijui Kwatemba Road, hii inaitwa sijui Omondi Road, hii inaitwa, inakuelekeza kiasi ya kwamba hata kama ukitoka hapa na unataka kwenda Kampala na uko na hilo gari, itakufikisha the exact place where you want, kwa sababu ukigoogle tu uandike ninaenda Kampala, pahali panaitwa fulani, anza safari, inakupeleka yenyewe. Siku nyingine iko pale nilikuwa kuna kanisa nilikuwa natafuta Malindi na sijui. Sasa nikatembea, nikatembea, nikaenda, mimi nikajifanya, nikauliza boda, boda akaniambia pita hapa. Nikasikia Google Map inaniambia I'm lost. Nikasema haya, si nimeambiwa nipite hapa, inaniambia I'm lost. Nikarudi kule nilikokuwa, nikaanza sasa kunielekeza tena. Nikaenda, nikaenda, turn left. After 100 meters turn right. After 3 meters turn left. Nikaenda hivyo, nilipofika pale ikaniambia you have arrived. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi katika nyumba yake. Ukirecognize nabii, mtu wa Mungu ambaye ameitwa na Mungu, ni kama Google Map yako, kwa sababu tumezaliwa Egypt, kule tunaenda Israeli hatujui. Anayejua kule tunaenda ni Joshua. Joshua na Moses ndio wanaambiwa tunafuata hapa, tunafuata hapa, tunafuata hapa. Kwa hivyo kuna uwezekano 100% ukiwafuata hautapotea, kwa sababu wanasikia kutoka kwa Mungu, wana download kutoka kwa Mungu na wanakupa direction. Joshua akawaambia sanctify yourself. Wao wangeanza safari kwenda, lakini wameambiwa sanctify yourself because tomorrow, kesho Mungu atajidhihirisha kwenu. Tumekosa divine direction. Watu wengi wanaenda wanakwama ama wanajikwaa kwa sababu hawana maelekezi. Ukiwa kanisani ukisikia pasa kwa kuambia wachana na hii kitu, wachana naye hata kama ni nzuri. Ukisikia akikwambia wewe huyu msichana usimuoe, wachana naye hata kama ulikuwa umelipa mahari, wachana naye. Usiende ukaolewa na huyu kijana, achana naye kwa sababu You will regret later. Wewe unaona nje, lakini pasta anaona ndani ya roho, anaona kesho yako. That's why tofautisha watu wa Mungu na watu ambaye wako kwa biashara, kwa sababu when you follow a man of God, hata kama hauna kitu atakutrain mpaka uwe na kitu. Lakini wengine watakuchukua kwa sababu una kitu. Tofautisha hiyo. Wakati ambapo wewe ulikuwa maskini, hakuna pasta alikuwa anakuja kwako, but now you have succeeded under the grace of a man of God, that servant of God ambaye hana gari, hana nyumba, he has prayed for you, umesucceed. Kuna mtu mwingine anaona success yako, anakuja anakutoa kwake. Huyo sio mtu wa Mungu, kwa sababu yeye sio Joshua, huyo ni Lut ambaye ameona kule unakoenenda ni kuzuri. Tofautisha watu wanayekutafuta ukiwa umesucceed na wale ambaye wanakufundisha success until una succeed. That's where we go wrong. Sababu hizi siku tunazoishi kuna watumishi wa Mungu ama mapastors, sio kazi ya Mungu anafanya. Wakiona mtu tajiri kwa kanisa fulani wanamuandama mpaka ile siku atamhamisha kwa makanisa yao. Kwa nini wasiende kuhubiria yule mwenye dhambi, amtrain, amuongoze? Tofautisha kuhusu huyu mtu anayotafuta pasta. Tofautisha yule mtu ameona your gift na yule ambaye alikupa nafasi gift yako ikachipuka. Kuna mtu anaweza kuja kanisani aone vile unahubiri, vile bidii ulionaye, anakuambia tunaenda kufungulia kanisa Dallas, USA. Ni kwa sababu ameona kile ambacho ulipewa. Na hata kama utaenda, tafuta baraka kwa yule ambaye ulitoa hiyo kitu kwake. La sio hivyo, utaenda huko utabackslide, utaenda huko utamwacha Mungu, kwa sababu yule ambaye amefanya umevuka mto Jordan ni tofauti na yule ambaye anakuonea kule ng'ambo ile, wakati unakula maziwa, unakunywa maziwa, na wakati ambapo unabarikiwa. Wacha nikupe mfano. In this church kuna watu walikuja this church, wewe ambao unanisikiliza, kuna watu walikuja in this commission, this church, tumekaa na wao, they had nothing, hawakuwa na nyumba, hawakuwa wameolewa, walikuwa maskini, walikuwa hawana kitu chochote. Wamekaa na mimi, nimewaonyesha njia, na wakati wowote wanapopotea, they will always come in my office, they will always call me, they in fact they address me as papa. Hawaniitangi pastor. Maisha yao ni tofauti sana. Some of them, they had nothing. Right now they are millionaires. In this church, they are millionaires, not because they are hardworking. No. Si ya kwamba wanafanya kazi na bidii sana, si ya kwamba wamesoma sana, but kwa sababu wanasikiliza huyu mtu unayemdharau, huyu mtu unamuona kama ni mtu wa kawaida, huyu mtu unamuonanga kama ni ndugu yako. Kuna mtu mwingine hamuoni kama ndugu yake. Saa hii they are millionaires. Wacha kuangalia chini, niangalie. Mimi siongei mambo ya Amerika hapa in this church. Kuna watu walikuwa hawana kitu chochote kabisa, I know them. Lakini kwa sababu wali embrace the grace, chochote wanachotaka lazima wanasema. Kile hata akienda safari niombee, Kuanza biashara, "Daddy, naomba uje ombee biashara yangu." Akitaka kwenda pale, "Daddy, ninaomba." Na wale ambaye ni submarines wanapoteaga, wanarudi baadaye. Maisha yao ni tofauti hapa, tofauti. Sasa huwezi niambia Mungu hayuko hapa. Huwezi niambia utaenda kutafuta Mungu kule. No. Some of us, ukisikia tunatoka hapa, nimepotea kidogo, na usikie nimeenda Mombasa. Siendagi Mombasa kutembea, naendanga kwa baba. Saa zingine mambo yakiwa magumu hapa, I don't need to struggle until I die. I just give myself an off. I go, I sit down, nasikiliza akihubiri, nakaa chini, natoa sadaka, namsalamia. Naye mwenyewe in the spiritual realm anajua tu nikiona my son hapa kuna kitu anahitaji. Hata mara nyingi ananiambianga, "I know there's something you want. Even if you have not told me, I know." Anambia, "Papa, I'm okay." Anamwambia, "No, no, you are not okay. I know. When I see you in Mombasa, when I see you in this church, I know there's something that you want. And I've never gone there and come back here empty-handed." Kila saa nikikutana na papa, when I come back, I'm loaded. My life changes. Not because I pray much, not because I give a lot, because I'm connected to the man of God. When he leaves the tabernacle, I cross over. Am I communicating? Bwana Yesu asifiwe. Tunawasiliana na mtu. Ambia jirani yako, "Stop struggling." Huh? Kuna mapastors ambaye hawawezi endelea kwa sababu wanaacha grace ambaye imewainua, wanaenda kupeana allegiance to some moving preachers, moving apostles. Baba yao akioa akiwaita, they are too busy. Lakini wale wengine akiwaita wanaenda haraka, wanapeana sadaka huko, they are suffering. Nyumba ya chairman sio ya deacon. Kweli ama si kweli? Sheria za nyumba yake ni tofauti na za huyu, but they are all born again. Watoto wa huyu ni tofauti na wa huyu, na wote wameokoka. Why? Sababu hii nyumba iko na sheria zake, iko na baraka zake. Hii nyumba iko na sheria zake, iko na baraka zake. Na huwezi kuzichanganya kwa sababu tumeokoka. Hatuseme now that we are saved, watoto wangu watakuwa sawa na wa huyu. Never. Biblia inasema muniletee ile sanduku ya agano. Unajua some of these things natakana to demonstrate watu wakiona ili usisahau. Mniletee ile sanduku ya agano. Problem ambayo iko maishani mwako, shetani anachangia, lakini 99% changia wewe. Wakati ambapo ulikuwa connected to this commission, tukasema leo tunaanzisha our partners, unadanganywa na some people outside there, wanakupa 100 minimum contribution is how much? 1000. Unakuja wanakupa 1000, nakwambia make sure you are in that group, uwe unasikiliza kile wanachosema, alafu you come and tell us. Contribution yake ilifanyika once, you don't contribute again. Sasa wewe unapatanga tu messages, "Partners, we are meeting." Umegoma, you don't come. You don't come, you don't contribute, you don't say anything, you don't comment. You are an agent. Ile siku bishop ataamua kukudelete your name, unaanza kutangazia kila watu, ameniona aje, ameniona aje. Why are you in this system? Bring this. Sanduku la agano ndio hili.
Wana Joshua akaambiwa chukua makuhani wasimame kwa maji. Over 3,000 people, population ya 3,000 people. Can you imagine? 3,000 people. Mimi na chairman tumesimama kwa maji ya River Jordan. Wewe unaoganga maji ya moto, si ni kweli? Huyu amesimama kwa maji baridi. Watu zaidi ya 3,000 wanapita. Unaenda na crossover. Anaenda anapata muujiza wake, anatoka amepata mali yake, anatoka anaenda. Over 3,000 people. Wewe unaona ni kitu ya rahisi? Na wamesimama ndani ya maji, ndani ya maji. Na wakati umesimama ndani ya maji, maji inateremka chini ili wewe na familia yako upite. Hii sanduku ya agano kama hainuliwi, huwezi pita. Utabaki kule, huwezi pita. Na hujui pale unaenda. Kwa hivyo wakati ambapo unaenda kinyume cha hawa wa kubeba sanduku la agano, utakwama kule Egypt. Utatoka Egypt ufike pale ukwame, hapo huwezi enda. Amen. Thank you, Chairman. Kwa hivyo hivyo ndivyo watumishi wa Mungu wanavyofanya. Check your relationship with your pastor. Usiwe tu mtu wa kwenda kanisani. Check your relationship with your pastor. Hallelujah. Am I communicating? Walikaa ndani ya maji mpaka watu wale wote wakapita. But the problem, as I finish, the problem, wale watu wameshikiwa sanduku la agano, wakifika huku hawakumbukangi kuna mtu alisimama kwa maji kwa niaba yake. Akifika huku sasa umejenga, umeolewa, umefanya harusi, haukumbukangi hawa watu. Na sasa problem ya hawa watu, wakifika pali wakufungulie 2 Corinthians chapter 11 verse 7. Watu wengi wamevuka, lakini hawakumbukangi kuna mtu alisimama kwa maji kwa niaba yake. Wewe Mungu, pasa alikupa madhabahu, we ulijulia kuhubiri hapa, ulijulia wewe kutoa tithe hapa, ulijulia sadaka ya madhabahu hapa, sasa umeinuliwa. Can we read together? Unaona pale na shida inakujia. Wakati pasa amekuombea umebarikiwa huko huko. Wakati pasa amekuombea una mamilioni zako huko. Wakati pasa amesimama na wewe umeolewa huko huko. Wakati pasa amesimama na wewe amekuinua, sasa wewe ni pasa huko upande ule. Unaanza kusahau ya kwamba mtu huyo alisimama kwa maji watu 3,000 wapite, miguu yake iliganda, mabega yake yalichoka, sio kwa sababu ya watoto wake, kwa sababu yako, kwa sababu ya hiyo kazi unaringa naye, kwa sababu ya hiyo huduma unayoringa naye, kwa sababu ya watoto wako ambaye sasa umewashikilia. Hao watoto walikuwa hapa Sunday school, wamefundishwa njia za Mungu, wamepata kazi. Sasa unawaambia hata tithe wasitoe, wewe ndio mama yao, unakula mpaka tithe ya watoto wao. Huyu mtu amesimama hapa anaanza kuuliza, je, nilifanya dhambi mimi? Mimi nilifanya dhambi, mimi Pastor Ratory nilifanya dhambi.
Kufunga kwa sababu yako ili upate milioni yako moja. Mimi nilifanya dhambi, wewe pastor, to lower myself down. Ningesimama huko pali huko. Did I sin? Mimi kujishusha ili nikupe madhabahu haya. Unahubiri watu wanakukosoa, mimi nasimama na wewe. Unahubiri hapa watu wanasema huyo pasta hatubambangi, mimi nasema mimi nilifanya dhambi. Nilifanya dhambi kusimama na wewe. Paulo anauliza, je, nilifanya dhambi mimi kushuka ili nikuinue? Hiyo maji kusimama ndani, watu 3,000 wapite na ni maji baridi. Wewe unaoga maji ya moto. Wewe haukusimama hata dakika tatu. Wewe kazi yako ulikuwa unangojea hapa, alafu unavuka unaenenda. Mimi nimesimama kwa maji more than 12 hours. Paulo anauliza, nilifanya dhambi kutuloa myself kukuinua? Kanisa, mimi nawauliza, sisi wahubiri tulifanya dhambi kujinyenyekesha, kuwafundisha jinsi ya tithe, kuwafundisha jinsi ya maombi, kuwafundisha jinsi ya kutoa. Ubarikiwe. Sasa umebarikiwa, unatutusi. Sisi tulifanya dhambi. Tulifanya dhambi kukuombea wewe ubarikiwe, only for you to be blessed. Alafu naanza kusema ya kwamba wachungaji ni waizi, wanakula sadaka yetu. Mimi nilifanya dhambi mimi. Wewe ambao ulikuwa umefungwa na mizimu ya kwenu, ulikuwa na maroho ya huko Waluyani ama Ugiriamani, mapepo uliyokuwa naye hapa majini ya kwenu haingetoa. Mimi nilifanya dhambi kukuinua. Nilifanya dhambi to lower myself down because of you. Mimi nilifanya dhambi, nauliza mwanangu, nilifanya dhambi nisilale kwa nyumba yangu na mke wangu na watoto wangu, nije nikeshe kanisani nikuombee Mungu akuinue, only for you kuja kunidharau. Paulo anauliza, nilifanya dhambi to lower myself. That is the cry. Wakati unapoacha Mungu, sio Mungu, achana na mambo ya Mungu. Unaposahau hapa hapa hapa, kuteremka lazima. Tena utateremka vibaya sana. Sababu sasa sisi tumekufundisha kuomba, tumekufundisha kuishi maisha mazuri, tumekufundisha holiness. Can you imagine right now? Eti kwa sababu unajua sasa hata kanisani hauji, unapata ibada kwa mtandao. Ni sawa. The church without walls ni sawa. Lakini nauliza, tulifanya dhambi. Tulifanya dhambi kujishusha, kukufundisha ili wewe ubarikiwe, ujenge nyumba yako, only for you kuacha kwenda kwa madhabahu iliyokuinua, huwa unasikiliza ibada kwa nyumba yako. Tulifanya dhambi. Tunauliza, tulifanya dhambi kusimama kwa maji those hours. Hapo ndipo chanzo cha watu kuteremka. Hapo ndipo chanzo cha wahubiri kuteremka. Hapo ndipo chanzo cha wahuduma kanisani kuteremka. Never again will you allow the man of God to question your character, to question your integrity, to question your ministry. Did I sin? Nilifanya dhambi kukuombea wewe, kukuficha. Did I sin? Paulo anauliza namna hiyo. Kwa hivyo as a leader, viongozi wanabeba mambo mengi sana. Na hii sio kwa kanisa peke yake, hata uongozi wa nchi.
Wewe unaweza dharau president, unaweza dharau chifu wako, unaweza dharau mzee wa mtaa, lakini those guys wanafanya kazi ngumu sana. Hakuna kitu kigumu kama kuongoza wanadamu. Ni ngumu sana kuongoza wanadamu, kupenda wanadamu na kukaa na wanadamu ni ngumu sana. Kwa hiyo wakati nasema nini, baraka zako ziko connected na Mungu na mtu wa Mungu, haziko kwa space. Hata kama unajua kuomba kiasi gani. Abraham akaambiwa atakaye kubariki tafanya nini? Atakaye kulaani tafanya nini? Walizaliwa watoto watatu Abraham. Abraham peke yake ndiye aliitwa na akapewa mwongozo. Kaa karibu na Mungu. Na kukaa karibu na Mungu, kaa karibu na pasta. Pasta anabeba sanduku la agano. La sio hivyo, hata uwe na ujuzi kiasi gani utaanguka. Mimi nimekupa mfano wako wangu mimi mwenyewe. Mimi mambo yangu yakinikwamia hapa, siwezi kukaa hapa. Siwezi. Nitaenda. Na nikienda nikirudi mambo yangu inakuwa sawa. Na siendi kwa mtu mwingine, siendi mimi sibambanyi bambanyi, sijui nijaribu hapa no. Mimi ninajua kule naweza enda, kwa sababu hata kama sitahubiri lakini nikae tu, neema hiyo. Biblia inasema kumbuka mwamba uliyetolewa. Ndio maana nakwambia tofautisha watu wanayekufuata kwa sababu umefaulu na ule mtu amekuinua. Yule mtu amekuinua ni mbaya sana kwako. Tofautisha mama wa kambo na mamako. Tofautisha baba jirani tajiri na baba yako. Yule baba jirani tajiri hawezi kukulaani, lakini mzazi uliyetoka ndani yake hivi, hey, hey, one word inakumaliza. Chunga sana. Don't replace your parent with a neighbor. Never. I know some parents are bad people, but never be very careful. Akikohoa unaitika. Akikwambia kitu hata kama hutaki, nyamaza. Uongozi ambao Mungu amepeana, you cannot go against it. Mtu akienda nje ya kwao huwa hafaulu. Jacob was prosperous at his uncle's place, at Laban's place. He was prosperous. Jamaa kondo zake zilikuwa zinazaa double, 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 double. Lakini Biblia inasema alitumwa wafanyikazi kwao, akasema mwende mniombee msamaha, muone kama Esau atanikubali. There is a leader. No matter how prosperous you are, ukikutana na baraka za Mungu pali zimeanzia, utainuka. Amen. The prodigal son, he spent all. He had everything. And the Bible says he spent all. And he came back to his senses. Na akasema, alisemaje? Alijiuliza maswali gani? You don't read your Bibles. Huh? Ni watu wangapi wako kwa baba yangu wanakula wanasaza, Na mimi nafanya nini? Kwa jirani kumeoza, rudi kwenu. Ambia jirani yako, kwa jirani utafilisika, rudi kwenu. Amen. Ni mali ngapi? Wafanyikazi wangapi baba yangu ako nao? Wana baba alitumia mali yake nje ya boma yao, lakini akakumbuka kwao. And when he went back home, baba alifanya nini? Alimvisha pete. Home. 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 Naongea na watu nyinyi ambaye mnadharau wazazi wenu wa kiroho na biological parents, you will never succeed. Na hata ukibarikiwa ni hewa, hot air, mani itaisha. Remember, kuna mtu alisimama kwa maji. Amen. Shika mkono wa jirani yako. I want you to pray for that person. Usiolewe kwa boma ya watu alafu natenga baba bwana yako na wazazi wake, mtamaliza vibaya. Usioe msichana wa watu alafu namtenga na wazazi wake, mtamaliza vibaya. Hata kama mna pesa, hiyo gari itawaua, mutafilisika, mubaki zero. Come on, pray for somebody, pray for somebody in the name of Jesus Christ. Inua sauti yako, ombea huyo mtu, ombea maisha yake katika jina la Yesu. Wale ambaye mko nyumbani, unaweza omba, unaweza omba unapojiandaa kwenda kwa ibada, unapojiandaa kuingia kwa ibada. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Wengine mumeongea vibaya, mumeongea kinyume cha watumishi wa Mungu waliowaombea, waliwainua, walikuwa na nyinyi. When you had nothing, he stood with you. When you had nowhere to go, he took you to places, he exposed you. Now you have turned against him. Oh, child of God, repent, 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 repent. Can't you see where you are heading to? Badala ya kuendelea unafilisika, badala ya kwenda mbele unarudi nyuma. Mungu akusaidie, Mungu akuunganishe na baraka zake kupitia kwa mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Rudi katika nyumba ya Mungu, rudi katika miguu yake, nenda, Mungu akusaidie, usimalize vibaya kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaombea mpendwa huyu, namuweka mikononi mwako, ninaomba Bwana umsaidie, ninaomba Bwana umuonekanie. Inua mikono yako, inua mikono yako, omba sasa, mwambie Bwana niunganishe, Baba nibariki, Mungu nionekanie, Mungu nifanikishe, Mungu nifungue macho. Mwambie Bwana afungue macho yako, mwambie Bwana ainue maisha yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, never again, never, oh my Father, allow me, oh Jehovah, to do undesirable things, oh Lord. I need you, Lord, in my life, in the mighty name of Jesus. Baba, nakuhitaji. Oh, Baba nakuhitaji, Baba nakuhitaji, Baba nakuhitaji, nakuhitaji Jehova. Watoto wa nyumba hii naweka mkononi mwako, ninaomba Bwana uwainue, Bwana uwabariki Jehova. Kuna watu wanakuhitaji Baba, naomba waregeshe katika mabawa yako, nenda wainue, nenda waonekanie tena, maisha yao iwarudie. Wale ambayo wameona ya kwamba ni ya muhimu kwenda katika nyumba yako Baba, bariki maisha yao Baba, bariki njia zao Baba, bariki njia zao. Orabakala mashanda mayandeleleboseketalamama. Wale ambayo wanayetusikiliza katika TV na redio zao Baba, ninaomba uwabariki, uwaonekanie, uwapiganie kwa Yesu Kristo, tenda mambo mazuri, tenda mema kwao, tenda mazuri kwao katika jina la Yesu. Ninanena baraka, Mungu awainue, Mungu aonekanie. Mtumishi wa Mungu asiwailia machozi kwa sababu yako wewe ambaye umemzungumza mabaya, wewe ambaye umemnena mabaya, Mungu akusamehe ili akuunganishe na madhabahu ambaye ilikuinua, madhabahu ambaye ilikunena. Ninakubariki, nabariki maisha yako, nabariki njia zako, nabariki watoto wako, nabariki kazi yako, nabariki biashara yako. Usiwe mtu wa kuona nyuma, usiwe mtu wa kuangalia nyuma, uwe mtu wa kuangalia mbele. Oh, madhabahu, madhabahu inakuita, nyumba ya Mungu inakuita, nyumba ya Mungu inakuhitaji. Kwa jina la Yesu ninanena baraka kwako. Orabashakalama meyandelelebo makalamo sende mayakalamo santa. Mungu ainue maisha yako, Mungu ainue kazi yako, Mungu ainue maisha yako katika jina la Yesu. Ninanena baraka, ninanena baraka, ninanena baraka. Rabashakalama shanda. Oh, oh, malamo sandelelebo santa mayandelelebo santa. Omba, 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 Mungu akusaidie. Una neiba wako unamjua, anaweza kuwa anaangamia kwa sababu aliacha njia. Kuna watu unajua kabisa wanaweza kuwa analia na unajua kabisa. Pray for them, pray for them, pray for them. Maana naona maisha yao, ndoa zao zinaweza sambaratika kwa sababu pale wamekaa sio pale pa Mungu, pale wanapokaa sio pale pa Mungu. Wanahitaji uregesho. Orabakala masando mayandebo sekeama malabo seketa yandelelebo sanda rebo sakala mama mama orabasanda mama. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah.
Mungu akuonekanie, Mungu akuonekanie. Mwambie Bwana, rejesha, rejesha huduma yangu, rejesha huduma yangu, rejesha huduma yangu, rejesha afya yangu, rejesha biashara yangu. Mama, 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 mama. Rabashandelelebo shande, makalamo shandelelebo shande, mayandelelebo shande, makalamo sheketelelebo shande, rema mama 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 mama, makalamo.
Ramashando makalaba yesendelele, bali hatuwezi, tuwezeshe, bali tumeshindwa. Baba tusaidie, wewe ndiye msaada, wewe ndiyo kimbilio, wewe ndiyo msaada, wewe ndiyo msaada wetu, wewe ndiyo msaada, wewe ndiyo msaada, wewe ndiyo msaada, wewe ndiyo msaada. Mungu wa Israeli, wewe ndiyo msaada, wewe ndiyo msaada, wewe ndiyo msaada. Tunaomba msaada wako, tunaomba msaada, tunaomba neema, tunaomba kibali, tunaomba uwepo wako. Tunaomba Baba, tunaomba tusaidie kama wanao, tusaidie kama tukiona, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji Mungu. Baba, watoto wanakuhitaji, watoto wako wanakuhitaji. Nyumba hii Baba tunakuhitaji. Kumbuka mtu katika uzee wake, kumbuka mtu katika umama wake, kumbuka mtu katika ujana wake, kumbuka mtu Bwana, kumbuka watumishi wako. Kuna watumishi wameteseka, kuna watumishi wamelala njaa, Baba wasaidie. Kuna wengine wanafungiwa nyumba zao, Baba usiache wakaibika. Kumbuka kanisa lako Bwana, wamesimama kwa madhabahu, wameombea watu, watu wamewasahau. Nabii wa Mungu analia, Baba analia, Baba msaidie, nyumba yake isifungwe, asifungiwe nyumba na watu wa mataifa, asifungiwe nyumba, kanisa lako lisifungwe, na una watu muwabariki. Baba, kumbuka mtumishi wako, ili maombi yake ifikie watumishi wako. Kuna watu leo wanasali nje, kuna wengine wanasali nje, kuna wengine Bwana wanasali nje. Wasaidie Bwana, wasaidie, wasaidie Mungu, saidia kanisa lako, saidia kanisa, saidia kanisa, saidia kanisa. Oh Baba, gusa watu wasimame na kazi yako, gusa watu wasimame na kazi yako. Urabasha uramakanda. Kumbuka mtumishi wako Mungu, kumbuka ya kanisa. Hey, Baba, tuko hapa, tunaweza sahau kuna watumishi wa Mungu Bwana, leo wamekosa pale pa kusali, nyumba ya kusali imefungwa, imefungwa. Baba, ninaomba saidie, saidie Mungu, tuma kunguru, tuma kunguru, tuma kunguru, watoto wako wasikose pahali pa kusali leo. Onekana Mungu, onekana sifa Orabasha. Oh. Bwana Yesu, bila wewe Baba, Mwana wa Mungu, bila wewe, Bwana Yesu, bila wewe Baba, Mwana wa Mungu, bila wewe, Mwana wa Mungu, bila wewe Baba, Mwana wa Mungu. Baba, ninanena baraka kwa anga hii. Yeyote anayesikia sauti yangu, ninaomba baraka juu ya maisha yake. Ninaombea wachungaji ambao wanaanza huduma, Baba wasaidie, wasaidie kwa miji waliopo. Wengine wanaonekana kama ni kichaa kwa sababu wanahubiri na hakuna kitu inayotendeka. Ninaomba Mungu wasaidie, waachilie neema hii kwa kinywa chake. Baba wasaidie wapate pale pa kusali. Ninaombea kanisa lako, naombea watoto wako Bwana, wainue.
Mungu awabariki, Mungu aonekanie, Mungu awe pamoja nanyi, Mungu asiwawache, Mungu awafute machozi, Mungu alinde kazi ya mikono yenu, Mungu awainue na Mungu aonekanie. Na wanena baraka za Mungu, na wanena mafanikio ya Mungu. Mungu akumbuke kazi zote mlizowahi kuzifanya katika nyumba yake. Ninanena mema kwa anga. Baba, onekana. Kuna anga ya mtu imetifuliwa, kuna anga ya mtu alinenewa mabaya. Kama nabii ninaomba Bwana uibariki na ubariki mtu anapotoka katika nyumba hii, na yule ambaye anayesikiliza ibada hii akiwa nyumbani, akiwa kwa gari yake, akiwa kazini. Wewe Mungu gusa maisha yao. Ni wanena baraka, mubarikiwe na Mungu awainue, Mungu afute machozi, Mungu awasamehe dhambi na makosa. Mnapookoka mkamuone Mungu. Ninawabariki na wabariki wale wagonjwa, pokeeni uponyaji wenu katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Amen. In Jesus' name we pray. I bless you in the name of Jesus Christ. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Hapo nyumbani unaweza nipigia simu kwa 0722 718835. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Una sadaka yako unataka kutoa, ninaomba utumie hiyo paybill na Mungu atakubariki sana. Una tithe yako tuma. Umekuwa katika ibada hii, Mungu amekubariki na Mungu akuinua. Haya ndiyo madhabahu imekuinua asubuhi ya leo. God bless you in Jesus name. Amen.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie Mungu. Nilipoomba Mungu Baba